Umeona? Mwingine umeona? Umeona? Nyanyweni mara moja nimalize hii kazi. Mchungaji, nataka nikuulize, unamfahamu?
Huyu dada anatokea Nyamanoro,
Unamfahamu?
simfahamu, ila tulikutana Gold Crest nani Rock City
Kwenye kongamano juzi.
kwenye kongamano, lakini ya kuingia, ila alifuatilia kongamano akakosa hela kuingia, nikamwelekeza kuja hapa.
Kwa hiyo alikosa hela ya kuingia pale.
Alikosa hela kuingia.
Leo amepata hii nafasi. Unajua kwa nini alikuwa anatafuta kuja? Kwa sababu amefungwa, huu ni mwaka wa 6. Anateseka. Analala na majini na mapepo. Umesikia thibitisho? Sasa mi leo nataka ninyang'anye majini huyu, niaondolee huyu, nimrudishe huyu kwa Yesu Kristo, nimkabidhi huyu kwa Yesu Kristo. Na majini hayana chao tena. Amri ni moja, mamlaka ni moja. Haya, mamlaka ni moja. Nyinyi majini na mapepo mliokuwa mmemmiliki na kumtawala mnanisikia. Haya, kwa kuwa mna kimya kimya, nimesema kimya. Haya, kuanzia leo mwili huu ni mali ya Yesu Kristo. Kwa heri. Nyanyuka binti. Simama. Njoo, njoo. Njoo, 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 njoo hapa. Njoo. Njoo. Nipe mkono wako. Pole. Pole, najua umeteseka sana. Niangalie, niangalie. Unaitwa nani? Zaituni. Zaituni, umeteseka na majini na mapepo kwa muda mrefu. Unajua hii? Yamekuzuia mipangilio yako yote. Kila anayekuja kwako haiwezekani. Yaani wewe hauwezi kuwa na maisha yako mwenyewe ya nyumbani. Ni ngumu. Ni ngumu. Kwa nini nasema ni ngumu? Ndio, ni kweli nachongea. Ni kweli. Si ni kweli nachongea? Yaani haiwezekani. Kama mwanaume unataka kumuoa mfano au kuishi naye, ukienda kwake wewe unaona majini unakimbia. Kwa hiyo inakuwa amekuwa mtu wa kuteseka, bahati zake, riziki zake, kila kitu kimepotea, kila mara kinapotea. Si ni kweli? Ni kweli. Basi leo umefunguka. Huyu amefuatilia, umefuatilia kongamano mpaka ukafika. Jamani, kweli ukiwa na nia njia inafanyaje? Inapatikana. Leo huyu amefunguka sasa. Amefunguka. Amechoka, yani mwenyewe anajua anavyoteseka usiku. Anajua. Anajua kabisa anavyoteseka. Amechoka, ndio maana ameamua kutafuta mpaka aje. Mimi nimekufungua, yani kuanzia leo umetakasika, mapepo yamekimbia, na ili kuonyesha kwamba umetakasika na ukabidhi mwili huu kwa Yesu Kristo, hautaingiliwa tena wala kufuatiliwa tena. Bahati zako zote, neema zako zote, baraka zako zote nazirudisha kwako kuanzia tarehe ya leo.